Karibu katika awamu ya pili, mahala ambapo tunakuelimisha pasi na kukufahamisha mengi zaidi. Magavana humu nchini sasa wanapania kuondoa vikwazo vya kuhudumu kama magavana ili waweze kuongoza tena na tena baada ya wao kukamilisha mihula yao miwili iliyokamilika. Kamati maalum inayoongozwa na gavana wa Makueni Kivutha Kibwana na gavana wa Meru Kiraitu Murungi wanatishia kupeleka mapendekezo yao mbele ya jopo la BBI kuwa magavana sharti waondolewe vikwazo katika kuwania viti kama wabunge.
Huku siasa za kura ya maoni zikizidi kushika kasi kila kukicha, hivi sasa magavana wamejiingiza katika mdahalo huo kwa kudai kuwa wataunda ripoti na kuipeleka mbele ya jopo kazi la Building Bridges Initiative ili sheria iweze kubadilishwa na magavana waondolewe vikwazo katika kuwania kiti hicho. Kulingana na sheria za katiba, kipengee cha 180 ni kuwa yoyote atakayeongoza katika wadhifa wa gavana anastahili kuongoza kwa mihula miwili. Kulingana na mchanganuzi wa kisiasa Mark Bichachi, hii inaonekana kuwa njama ya magavana walio katika muhula wao wa mwisho kusalia afisini.
We must understand also that the reason why we have term limits is such that if we make a mistake, we are able to make sure that that mistake doesn't last more than 10 years. But also it means that if you make the right choice, then that right choice will not stay there long enough to become a bad choice.
Kulingana na pendekezo hilo la magavana ni kuwa wabunge, maseneta na wawakilishi wodi hawana vikwazo katika kuwania viti hivyo vya uongozi, hivyo basi magavana hawastahili kutemwa.
MP does not have all those trimmings of being a governor. An MP is called honorable. A governor is called Your Excellency. So definitely there's a big difference between being a member of parliament.
Magavana 21 hivi sasa wako katika muhula wa pili na wa mwisho, na hivyo basi ifikapo uchaguzi wa mwaka 2022 watarajiwa kufunga virago vyao na kuondoka afisini ikiwa sheria za katiba hazitabadilishwa.
Let's start here. A governor can run for MP. A governor can run for Senate. It's only their egos that tell them not to. But if you're truly a servant of the people, that is a viable option.
Magavana Wycliffe Oparanya wa Kakamega, Ali Hassan Joho wa Mombasa, Amason Kingi wa Kilifi, Alfred Mutua wa Machakos na Kivutha Kibwana wa Makueni wameonyesha ari zao za kuingia Ikulu ifikapo uchaguzi wa mwaka 2022.
Na wale ambayo wanaona sijui Hassan Joho, let me assure you, Hassan Joho Mwenyezi Mungu akiupo hai katika debe yuko na utaona vumbi ambayo hujawahi ona wewe. Because we have a simple agenda. Agenda yetu ni kuona inclusion katika serikali.
Naenda kutafuta kura ya urais huko Nairobi.
At the end of the day, serious candidates who will run for the presidency will not number above 3.
Viti vikuu serikalini ni lile la rais na naibu rais. Magavana hawa ambao wameonyesha tamaa yao kuwania kiti cha urais wakitarajiwa kumenyana kuwania kiti hicho. Wengine wao hata hivyo wameonekana kuunga mkono kura ya maoni ili nafasi kuu serikalini ziweze kuongezeka.
Political rhetoric that we are used to. What they're looking for is relevance. At the end of the day, every person knows that the only way you can win up an election in this country is by coalition. And so what they're trying to do is, between Amason and Joho, for example, is to show who is the biggest at the coast.
Ingawa gavana wa Busia Sospeter Ojaamong na mwenzake wa Migori Okoth Obado hawajaonyesha hamu yao kunyakua kiti cha urais, wameonekana kujihusisha na naibu rais William Ruto katika azimio lake la urais.
Fact is clear that leaders of county governments are going to be individuals with high capacity and ability to sit at the negotiating table, looking at what they may have achieved during their terms of service as governors.
Kubadilishwa kwa katiba ikionekana kuwa tegemeo la baadhi ya magavana kusalia katika nyanja zao za kisiasa, la sivyo watakaoshindwa katika kinyang'anyiro cha urais huenda wakakosa umaarufu katika ulingo wa kisiasa. Irene Mwangi, KUTV.